Taarifa kamili kuelekea kwenye siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 9, siku ya wananchi, ni kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior akiwa anakaribishwa na kutambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Yanga ndani ya uzi rasmi wa kikosi hicho. Basi pia tunawafahamisha kwa taarifa kamili kwamba Yanga pia watakuwa wakitambulisha basi lao jipya, na ni basi ambalo limeweza kutolewa kutokana pia na jitihada zilizofanyika kwa msimu uliopita na Yanga kuweza kuchukua ubingwa. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kumfanya GSM Ghalib Said Mohamed kuweza kufanya haya anayoyafanya, kama alivyoweza kuwekeza kwenye ishu ya basi jipya ambalo ameweza kuwazawadia pia wachezaji wa kikosi cha wananchi. Hii ni taarifa ambayo imezidi kuwafurahisha wanajangwani na pia hata kwa wachezaji kuweza kuona kwamba mpira unazidi kubadilika na unazidi kuwatia hamasa zaidi viongozi, kwa sababu wamekuwa wakipendelea sana matokeo kuweza kuwa ni matokeo chanya, ili mradi waweze pia na wao kupata nguvu ya kuwawekeza katika baadhi ya mambo tofauti tofauti. Na ndio maana pia kwenye hili sakata la basi jipya la Yanga ni ishu ambayo imeweza kuwafurahisha kwa baadhi ya watu ambao pia walishazoea yale mabasi ya zamani ya Yanga na Simba, lakini kwa this time GSM ameweza kufanya makubwa. Siku ya kumtambulisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior, basi pia itakuwa ni siku rasmi pia ya kuweza kuzindua na kutambulisha basi jipya la Young African, ambapo tayari GSM ameweza kutia pesa na atairasmisha kwa siku hiyo ya tarehe 12 ya mwezi wa 9, ambapo kila mshabiki, kila mdau na kila mwanasoka zaidi ambaye yupo kwenye kikosi cha Yanga basi ategemee utambulisho mzuri kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, utambulisho kitofauti na pia basi jipya la kikosi cha wanayanga. Mimi sina la ziada, lakini cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.